To my channel. And also press this bell icon.
Wa kirafiki kutoka Misri na mnyama Simba anaondoka na ushindi wa goli 2-0. Kwema kwanza ndugu yangu.
Bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Sisi tuko vizuri, tunachaje kuwa vizuri na chama linazidi kufanya yake, linacheza na timu bora, timu za kimataifa, timu ya Misri, timu ambayo inashika nafasi ya 14 katika ligi namba 1, sawa, barani Afrika. Misri ndio tunaocheza nao kwenye ligi kuu inayocheza Misri. Maana walikuwa wanasema wewe umecheza na bodaboda, ile timu inatoka katika ligi ya nini? Ligi ya Misri ni WadiDegla. Sawa. Inashika nafasi ya 14, imecheza mechi 4 mpaka sasa hivi, imeshinda mechi moja, imesuru moja, imefungwa mechi 2. Kwa hiyo ina pointi 4. Ina positive 2, sawa, imeruhusu goal difference. Imeshinda goli 6, imeruhusu goli 4. Kwa hiyo ana positive 2. Kwa hiyo tumecheza na timu ambayo ni kipimo kwetu kuelekea katika mchezo wetu wa nini wa kimataifa.
Kuna watu watakwambia nafasi ya 14 na ukilinganisha mnyama Simba ubora wake barani Afrika nafasi ya 5. Huoni kwamba mnyama ni mkubwa kuliko huyu?
Mnyama ni mkubwa. Siku zote timu inapoanza inaanzia chini. Sawa, alafu unafanya nini? Unapanda. Tunachoangalia ni aina ya ligi, ni ligi gani? Sawa, tunafahamu wote kwamba ligi namba 1 barani Afrika ni ligi ya nini? Ligi ya Egypt. Wote tunakubaliana hivyo, si ndio? Sasa kwa hiyo unapocheza na ligi namba 1, hata kama anashika nafasi ya 14 katika timu 18, bado hiyo timu bado itakuwa ni bora zaidi.
Kama sijibisi nafasi ya 14. Kusema nikawa ni timu ya dhaifu.
Yaani wewe mfano sasa hivi hapa utoke uende ukacheze na Watford ya Uingereza, hata kama anashuka anashika mkia utakuwa umecheza na timu bora.
Hebu weka sawa hiyo kwamba
Hata kama unacheza na Watford ya Uingereza, ligi ya Uingereza, bado utakuwa umecheza na timu bora hata kama inataka kushuka daraja.
ligi ya Uingereza hiyo.
Si umeelewa?
Okay.
Yaani kikubwa umecheza na timu inayotoka katika ligi gani na ligi yao ina ushindani wa aina gani. Wote tunafahamu na tumekubaliana kwamba ligi ya Misri ni kubwa kuliko ligi zote barani Afrika. Si umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kabisa kama mtu ana uwezo wa kushindana na timu namba 1 barani Afrika, National Al Ahly, anashindana naye, sawa, anatoa naye sare. Wewe unafikiri hiyo timu ya aina gani? Ndio maana wakaambiwa hata Simba ya mwaka jana sio Simba ya mchezo mchezo. Ni michezo tu tunachezewa katika ligi yetu ya ndani. Kumtoa Al Masry ambaye anashika nafasi ya 4 kwenye ligi ya Egypt sio kitu cha mchezo mchezo. Kwa hiyo Simba timu za Egypt anaziweza. Wewe sasa ukiona ile timu ni ndogo, wewe peleka timu yako afu uone cha mtema kuni.
Ukiona?
Ukiona kwamba Simba amecheza na timu ndogo, wewe peleka timu yako Misri. Mbona unakimbilia Rwanda, si wapi Burundi huko? Nenda huko ukanda wa unafu. Ukakutana na timu za Algeria, ukakutana na timu za Misri, ukakutana na timu za Morocco, alafu ndo shughuli yake utaiona.
Hivi sana ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya Egypt, ukicheza na timu inayoshika mkia, ubora wake unakuwa ni sawa JB Nani?
Bado ubora uko pale pale kwa sababu wote wale, hata kama wa mwisho bado still ana uwezo wa kupambana na wewe. Sijui umeelewa? Yaani bado ana uwezo wa kupambana na wewe kwa sababu wanacheza katika ligi iliyokuwa bora, anakutana na timu bora. Leo anakutana na Pyramid, anatoa sare na Pyramid. Sare aliyotoa ametoa na Pyramid. Pyramid ndio bingwa nini? Wa klabu bingwa barani Afrika. Alafu yule wa Debla ametoa sare na nani? Na Pyramid. Sasa unafikiri hiyo timu ya kawaida? Mayele yuko ndani, ngoma imeisha nani bila bila. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sio timu ya kawaida kawaida, wamefungwa na National Al goli 1-0. Sasa hiyo timu ni timu ya kawaida kawaida. Si umeelewa? Kwa hiyo ukicheza na timu ya aina yoyote, ili mradi inatoka katika ligi namba 1 barani Afrika, ligi ya Egypt, haijalishi nafasi, hiyo timu sio timu ya mchezo mchezo. Ni timu bora. Kwa sababu kwanza uwekezaji wao ni mkubwa. WadiDegla ni timu ambayo iliyopanda msimu wa mwaka jana. Msimu wa mwaka jana kikosi chao kilikuwa na thamani ya euro milioni 8. Msimu huu walivyopanda daraja wamefanya sajili ambazo kikosi chao mpaka sasa hivi kimefika euro milioni 11. Ambao ni sawa sawa na bilioni ngapi hizi shillings. Hata Simba hatuwafikii kwenye uwekezaji wao.
Kwa maana thamani yao ni kubwa zaidi.
Thamani yao ni kubwa kuliko nini ya Simba. Sasa unapofikiria timu ni timu ya kawaida. Ni ubora wa timu ya Simba. Umeelewa? Ni ubora wa timu ya nini? Timu ya Simba. Ndio maana tumepata matokeo ya 2-0.
Bana, Elie Mpanzu anafunga goli, Kibu Denis anafunga goli. Inakupa taswira gani kuelekea msimu?
Alafu assist zote zimetoka kwa Jean Charles Ahoua. Si umeelewa? Assist ya Mpanzu imetoka kwa Jean Charles Ahoua na assist ya Kibu imetoka kwa Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo inakupa taswira kwamba Simba msimu huu tuna kikosi bora.
Msimu huu?
Tuna kikosi bora. Black Lion aliingia kipindi cha pili dakika za mwishoni mwishoni. Umeelewa?
Na amecheza dakika chache kwenye
Amecheza dakika chache, alianza Mukwala. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba tuna kikosi bora. Alafu pale katikati huyo Kante ana balaa tupu. Alafu huyu namba 3 sasa, huko alikokuwa anapiga piga kelele kile chuma. Kamara. Nabi Kamara ni balaa tupu yule jamaa. Yaani sometime anaact kama namba 3, sometime anacheza kama kiungo timu ikiwa inashambulia. Kwa hiyo sio namba 3 ya kawaida kawaida. Kwa hiyo Simba tuna timu bora msimu huu. Kila kitu chetu ni bora. Kuanzia jezi ni bora, na ndio maana wenzetu wanapambana katika kufanya nini? Kutaka kudhoofisha, umeona utambulisho wa nini? Utambulisho wa jezi. Lakini tunaamini msimu huu Jeruti ametuheshimisha. Umeelewa? Jeruti ametuheshimisha kwenye jezi. Umeelewa bwana? Mo Dewji ametuheshimisha kwenye usajili. Umeelewa? Yaani kila kitu chetu kiko bora. Si umeelewa? Kwa hiyo sio timu ya mchezo mchezo msimu huu.
Tukizungumza hapo kwenye sakata la jezi GB 68 tumemshuhudia Jayrutty mwenyewe amezungumzia sakata la jezi ambazo zimeonekana zimevuja na kuthibitisha kwamba zile sio jezi zenyewe. Una nini cha kuzungumza katika hili?
Mimi niliwaambia, mimi niliongea naye tangu jana, umeelewa bwana, na bahati nzuri akaja kwenye nini? Aliojiwa na nadhani EFM. Umeelewa bwana? Ameongea each and everything. Alikuwa nje ya nchi akiwa alimpigia simu kupitia nini WhatsApp call. Sawa, akaongea kila kitu kwamba zile sio jezi tena, anaziita matambala. Sasa wewe mwana Simba una shaka gani? Kwamba yeye mwenyewe aliyotengeneza jezi anakwambia zile matambala. Sasa kama zingekuwa jezi za Simba angeziita matambala, nani angenunua? Anakwambia yale ni matambala, ni madekio. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba sio timu ya mchezo mchezo. Kwa hiyo jezi hazijavuja. Jezi ya Simba ni mara mbili ya jezi za pre-season. Yaani ubora wa jezi ya Simba ya msimu ni mara mbili ya jezi ya pre-season. Sasa wewe ndo pata picha, na ndio maana mimi nilitoa mfano kwamba je, bibi harusi anataka kuolewa, ndugu zake wanamuaga kwenye send off, gauni aliyoshonewa inafanana na shela atakaloenda nalo siku ya harusi. Kwa hiyo jezi za pre-season ndio nimezifananisha kama nini? Gauni atakayoivaa siku ya send off. Sasa siku ya harusi ndio jezi ambazo zitakazoenda kuzinduliwa tarehe 31. Na hii swala la kuelishwa, wengi washaanza nini? Propaganda zingine washama kule, wanaanza propaganda kwamba tunaenda kubadilisha nini? Kubadilisha jezi. Hakuna jezi inayotengenezwa ndani ya siku 5. Isipokuwa tumepisha shughuli maalum ya chama tawala. Umeelewa? Tarehe 27 chama tawala kinafanya nini? Kuna ina sherehe, ina tukio lake kubwa. Kwa hiyo tumepisha ile, ndio maana tumeweka tarehe 30 na ngapi? 31. Kwa hiyo waache kupotosha umma. Umeelewa? Hatujasogeza eti kwa sababu ya jezi zimevuja, hapana. Umeelewa? Na kwanza uwezi ukatengeneza jezi ndani ya wiki au ndani ya siku, hata upewe wiki, uwezi ukatengeneza jezi zilizokuwa bora. Umeelewa? Sasa kama jezi zimetengenezwa kopi milioni 1 hivi, unaweza zote unazitupa wapi sasa? Yaani kwa sababu jezi zimevuja. Kama zingekuwa za kwetu, hata kama zimevujishwa bado zingeendelea kuwa za kwetu, tungenunua, kwa sababu kama ni jezi zimevuja, tunachoangalia ni ubora. Si umeelewa? Ule sio mtihani wa taifa kwamba ukisema kwamba ukivuja mtihani wa form 4 au wa form 6 basi uache kufanyika, tayari serikali inafanya nini? Inaufuta ule mtihani. Zile ni jezi na zitaendelea kuwepo kwa nini? Kuwa jezi za Simba. Lakini zile sio jezi za Simba.
Sawa sawa. Hivi umeshajiuliza kwa nini hizi jezi ambazo zimevuja zinakuwa promoted sana na upande wenu wa pili?
Upande wa pili wana promote hapa ni kuna vita ya kiuchumi. Na vita ya kiuchumi haijawahi kumwacha mtu salama. Na hakuna vita mbaya kama vita ya uchumi. Ni afadhali ukapigana vita ya bunduki kuliko vita ya uchumi. Umeelewa? Kwa hiyo hapa mtu ameshaona kabisa kwamba cha kwao kimeshaharibika. Si umeelewa? Yaani mfano mimi na wewe wote tunafanya biashara ya aina hii. Si umeelewa? Wewe umeleta nyama yako, tunafanya biashara ya bucha. Wewe umeleta nyama yako inatoa harufu. Wateja hawaitaki. Si umeelewa? Alafu baadaye mimi ndo naandaa kuleta nyama yangu, nishaileta, nimeshaiweka kwenye vioo, nimeifungia, bado sijafungulia bucha langu. Wewe naye unaanza kutangaza, oh, nyama ile mbovu inanuka. Yaani tafsiri yake unataka na huku watu waamini kwamba ile nyama inafanya inanuka ili watu wasifanye nini? Wasiende kufanya nini? Kununua ile nyama. Na watu wako waendelee kununua kwa sababu wanajua na nyama ya jirani nao inafanya nini? Inanuka. Kwa hiyo wasije kununua kwa nyama nini? Ndicho kinachofanyika sasa hivi. Kwa hiyo hii ni vita ya kiuchumi, lakini sisi tumeshaishtukia na moja kwa moja wana Simba ni watu elevu na ni waelewa, na ndio maana umeona sawa, tunawaelimisha, wanafanya nini? Wanapata kuelewa, wanajua kabisa kwamba jezi zao hazijafanya nini? Hazijavuka. Hii vita ya kiuchumi sisi tushavuka. Kwa hiyo walitaka kuharibu nini? Walitaka kuharibu uzinduzi wetu, kwa sababu kwanza wameona uzinduzi wetu una thamani kubwa.
Dola 100 sio mchezo. Yaani mwana Simba kwenda kutoa dola 100, alafu tiketi zinaendelea kununuliwa. Mpaka watu wameomba ziongezwe, zimeisha wameomba ziongezwe. Si umeelewa? Yaani ukumbi wa Superdome Masaki utakuwa ni mdogo siku hiyo. Umeelewa? Sasa ili watu haribie na wamharibie bosi wetu asiweze kutufanyia mambo yaliyokuwa bora kama aliyotuahidi, swala basi, swala la uwanja ndio anapelekea kutaka kumtia hasara nini bosi wetu amharibie biashara yake. Lakini mwisho wa siku wana Simba ni waelewa na wameelewa sawa kwamba tunaongea nini, kwamba ile sio jezi halisi ya nini ya Simba. Na kama jezi halisi ya Simba, nenda kaangale Barcos, nenda kaswapu, kama utaiona Diadora Italy, hapo ndo utajua kwamba hiyo jezi sio.
Sawa sawa. Jimmy, nataka turudi kidogo kwenye mchezo wa leo. Jonathan Sowah ameanza kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza hajacheza. Tumeshuhudia mechi alizoanza zote alifunga magoli. Hii hajafanikiwa. Vipi, unaona taswira gani hapa?
Mchezaji lazima umpumzishe. Sawa, mchezaji lazima upumzishe ili mwenzie naye asijisikie vibaya. Mechi za kirafiki ni mechi za kirafiki, ni mechi za kujipima nguvu, ni mechi za kuwekana sawa. Kwa hiyo huwezi ukamwanzisha tu Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ana shughuli maalum. Umeelewa, kuelekea kwenye Simba nini Simba Day. Na kuna bado kuna mechi Algeria vile vile. Tutacheza kule alafu tutarudi tutaenda na Algeria, tuna mechi vile vile ya nini?
Kesho mna mechi tena kesho.
Kesho tuna mechi nyingine. Kwa hiyo lazima wapokezane, kila mtu apate kufanya nini? Kumuonyesha mwalimu kitu gani alichokuwa nacho mguuni. Hawezi kucheza mechi zote. Kwa hiyo hilo wala watu wana Simba lisiwatie nini? Lisiwatie wasiwasi wala mashaka kuhusu kuelekea katika nini? Katika mechi za maandalizi.
Kuelekea Simba Day, lakini pia ngao ya jamii, Jonathan Sowah hatakuwepo. Kama wana Simba hamna wasiwasi?
Sisi hatuna wasiwasi, kuna Mukwala pale. Umeelewa bwana? Kuna Mukwala, kuna Selemani Mwalimu, naye vile vile atakuja atatambulishwa.
Na mwamba ameshatua.
Na Mwamba ameshafanya, ameshaingia tayari. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Yaani tuna timu bora msimu huu. Hebu nielewe. Na nataka niongee kiaya. Tuna timu bora. Msimu huu hamna mchezo.
Anacheka kwa dharau.
Nakwambia tunacheka kwa dharau. Yaani hatuna kikosi cha kijingajinga, tuna timu bora, tuna kikosi kipana. Yaani chuma kikalimoto, kikiingia chuma, kikitoka chuma. Umeelewa? Ukitoa Sowah ni chuma, ukiingiza Mukwala chuma, ukiingiza Suleiman Mwalimu ni chuma. Umeelewa? Kwa hiyo tuna timu bora msimu huu. Watu paso waelewe, waandae timu yao. Tarehe 16 wajiandae. Wataloga siku watatafuta vibuyu vya kila aina. Lakini mwenye timu bora ana timu bora tu.
Bwana Selemani Mwalimu ndo huyu anatua nchini, lakini upande wa pili Young Africans Clement Mzize amesalia pale. Bato ya namna gani? Selemani Mwalimu mzao kama striker, Mzize kama striker.
Suleiman Mwalimu ameshaonyesha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Umeelewa? Mzize bado. Yeye bado yuko kitanzania Tanzania zaidi. Lakini Suleiman Mwalimu mtu mpaka anafikia kwenda Wydad Casablanca. Si umeelewa? Na anaenda kucheza kombe la dunia. Na amecheza, sio kwamba kaenda kakaa bench, amecheza kombe la dunia.
Kwa maana hiyo level ya Mzize na
Level ya Mzize huwezi ukafananisha na Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu ni level nyingine. Mzize bado. Yanga ndo anamzuia Mzize asifikie level za kina Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu ni level nyingine. Ameshacheza kombe la dunia. Hebu nitafutie mchezaji mwingine ambaye amecheza kombe la dunia. Timu gani ina mchezaji ambaye alicheza kombe la dunia hapa Tanzania? Ni Simba tu, wako wawili. Neo Maema na Suleiman Mwalimu. Neo Maema akiwa na Mamelodi Sundowns, Suleiman Mwalimu akiwa na Wydad Casablanca. Sasa sio wewe, yani wewe Suleiman Mwalimu mbingu na ardhi umfananishe na nani? Na Suleiman Mwalimu umfananishe na Mzize. Vitu viwili tofauti.
Mzize yuko chini.
Mzize nani? Suleiman Mwalimu bado yuko juu kutokana na status yake na aina ya timu aliyokuwa anachezea. Si umeelewa eh?
Tumalize na hili hapa. Mnaelekea Iringa Mafinga. Unawaambia nini wana Mafinga?
Wana Mafinga watusubiri na watupokee. Tunakuja kuichangamsha Iringa. Tunakuja, yani siku ile kuna baridi, watu siku hiyo watavaa singlet. Vigoma vya Simba vikiingia pale watu watavaa singlet. Hakuna mtu atakayevaa jacket siku hiyo.
Ile nyimbo zao zile nani? Sanga Sanga na kukubali.
Umeelewa? Umeelewa eh? Yani itakuwa hatari siku hiyo. Yani ni hatari, ni hatari ya kufa mtu. Watu wajiandae kuzipokea shamla shamla za timu ya Simba. Yani tunakuja, watu wa Iringa wajiandae kuipokea nini? Kuipokea mashabiki wa Simba na watu maarufu, mainfluencer wa Simba wote tutakuwepo ndani ya Iringa. Watu waliokuwa unawashuhudia kwenye TV, watu unawashuhudia kwenye mitandao ya kijamii, sasa unakuja kukutana nao live wakija kulimwaga nini? Kulimwaga segere ndani ya Iringa.
Watu zaidi ya 200.
Watu zaidi ya 250 tunakwenda pale. Na kuna watu vile vile wa mikoa ya karibu karibu, Morogoro, wapi wapi, wote watafanya nini? Watakuja, mtakuja, mtafanya nini?
Mtawaona siku hiyo.
Mambo yanaenda.
Nakwenda kwa nini? Wewe niache kwenda. Wewe ushawahi kuona shughuli ya Mzalamu anamtoa mtoto wake afu baba mwali asiwepo kwenye shughuli? Mimi ndo baba mwali shehe, lazima niwepo hiyo. Nipo. Mimi niko na boss. Tupo. Tunakwenda siku hiyo. Tunakwenda kuwaonyesha wana Simba kwamba Simba msimu huu tuna mwitiko wa aina gani. Yaani ubaya ubwela namba 2 inakuja kuingia ndani ya Iringa.
Na Ahmed Ally amezungumza, tumalize na hilo hapo. Kauli mbiu ya msimu huu ni Ubaya Ubwela Part 2.
Ubaya ubwela season 2 ndio tunaoendelea nayo. Imetupeleka finali, bado haijatupa ubingwa. Kwa hiyo bado inaendelea season 2 inaendelea na inawezekana mwakani nayo ikaendelea na season 3 mpaka itupe kitu ubaya ubwela.
Shukrani sana Jibi.
Asante sana.